Changamoto yenye tunapitia, mimi kwa saizi mimi nafanya kazi ya manamba, na hii kazi ya manamba saizi haina hela.
Yes. Naam. Naam. Yes. Yes.
Ile kitambo wakati tulikuwa tunafanya hii kazi, hata wakati yenye mababa zetu walikuwa wanafanya hii kazi ilikuwa na hela.
Yes.
Juu kama saizi unapata kama mzee, mimi niko na babu yangu na niko na shosho yangu, inabidi mimi nitafute yangu na nitafute ya shosho yangu pia nimtumie nyumbani.
Naam. Yes. Yes. Okay.
Na ile pesa yenye wakati yenye alikuwa anapata ile pesa ya wazee ilikuwa inanisaidia juu najua ikifika mwezi babu anapata kitu kidogo kwa mwezi.
Naam. Yes. Okay. Okay.
Unaona, hata nikipata kidogo nikimuongeza, hizo ndio vitu yenye tunapitia.
Okay.
Alafu kitu yenye tena tunapitia, tuko na shida tena ya maisha.
Mm.
Shida ya maisha, kuweka ugali juu ya meza ukule ni inakuchukua muda.
Yes. Yes.
Hata unapata kama mavijana wengi wawezi oa hawana mabibi juu ya hiyo eh?
Yes.
Mavijana wanapitia changamoto nyingi.
Naam.
Unapata kama unakuwa na mawazo, uko na watoto nyumbani, uko na mama nyumbani, uko na watu wote wanakutegemea, hata masista wako wanakutegemea, na wewe ni mtu mmoja.
Yes. Yes.
Sasa mimi kitu mimi naweza muomba Rais William Samoei Ruto malenye yako na maviongozi yenye wako nayo wenye wako karibu na yeye, angalie vile Kenya inaweza ongozwa, wana Kenya wasikie vizuri, wazee wapate haki yao vile walikuwa wanapata.
Naam. Yes. Okay.
Tena la pili, niko na maneno matatu.
Yes.
Rais alikuja place inaitwa Kabonyo Kanyagwal, akatuletea project.
Yes. Yes.
Hii project hatuna barabara ya kwenda kwa hii project.
Yes.
Eh? Kitu ya kwanza angetufanyia, angetutengenezea barabara.
Yes.
Juu kule ukienda pale Kabonyo Kanyagwal pale tuko na mashamba, tunalima mchele, tunalima nyanya, tunalima mboga, kila kitu.
Yes.
Na kama tuna barabara, hakuna vile hizi mzigo zetu zitafika kwa barabara.
Okay.
Unaona, hiyo ndio ombi langu, nilikuwa namuomba rais akae chini, akumbuke, angalie Kabonyo Kanyagwal vile ikuja, akakaa na sisi pale, aone vile anaweza tusaidia.
Naam. Okay.
Alafu la tatu, la pili, kwa hapa kwa bus park hatuna shed ile mahali pazuri pa abiria kukaa.
Yes. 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 Naam.
Mvua ikinyesha inaosha abiria, unaona, mpaka tuangalie abiria zetu wanaweza kaa vipi, wanaweza jifunika vipi.
Naam. Yes.
Mvua ikinyesha wanaweza pata kivuli pale mwenye wanaweza tulia eh?
Naam.
Tujengee Kisumu ikuwe Kisumu ikuwe ikionekana.
Okay. La tatu.
La tatu, jambo la tatu, jambo la tatu ni maisha tu ya kawaida.
Yes. Okay.
Jua hawa mavijana wa kawaida saizi, mavijana wanapitia changamoto mingi, na hiyo changamoto tunataka tuangalie, tunaweza saidia Kenya tuende mbele, tusikue tukiteseka, mavijana waishi kwa staarabu na kwa raha.
Yes. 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 Okay.
Maneno yangu imeisha.
Shukran sana.